Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Meshack Guranywa, ni katibu wa kanisa FPCT Shalom Temple. Leo nimepata bahati ya kufika katika kituo hiki cha Upendo katika ibada ya Ijumaa, ibada nzuri ya maombi. Nimefurahi sana na mtiririko mzima niliokuta wa majukumu ambayo wamejiandalia kwa mwaka mzima. Leo umekuwa na siku nzuri ya kutegemeza wajane. Kwa kweli nimeona ni watu wana moyo wa kuwajali hao wajane, lakini pia wamekumbuka utumishi wa mzee wao mlezi, mzee Abel Luhindu, wamemtegemeza pia. Ni sina niombe tu viongozi wengine wa vituo katika vituo 19 tulivyonavyo kanisani. Hiki kituo kimekuwa cha kwanza kwa mwaka huu, nafikiri kwa awamu hii, kuonyesha huyu moyo wa upendo wao kwa watu wao ambao wako nao katika kituo chao. Unapokuwa na wajane, yatima, ni vizuri basi vituo vingine mkawa na utaratibu kama ambao wameonyesha kituo cha Upendo wa kuwathamini na kuwajali. Mkateua hata siku moja mkala nao chakula, lakini pia mkawakumbuka kwa mahitaji yao, mavazi, chakula, mkawategemeza kwa kile ambacho Mungu anawajalia kuwa nacho, basi mnateua siku mojawapo kuwakumbuka. Msiachie kanisa tu kwamba kanisa linakuwa na siku ya kutegemeza wajane kwa kule kanisani, lakini huku vituoni ninyi ni wajibu mkubwa sana, kwa sababu mnaishi nao, mnawafahamu hali zao. Kwa hiyo achilia mbali ya mara moja kwa mwaka au mara mbili kanisa, nyie kwa vituo mnaweza mkafanya hata zaidi ya mara moja mara mbili kwa mwaka, kulingana na utegemezi mnaoweza kufanya. Kwa sababu katika vituo sidhani kama mnaweza kuwa nao wengi, nakuta ni wane watano, kiasi kwamba sasa mkiweka utaratibu vizuri mtaweza kuwasaidia chakula, mavazi. Wapo wanafunzi pia ambao ni yatima wanasoma, mnawakumbuka kuwanunulia vifaa vya shule, uniform. Watafurahi watoto hawa na wataona kwamba katika Bwana tuna wazazi.
Tuongelee swala zima la neno la Mungu lilohubiri, mhubiri swala zima la kujitolea kwa Bwana, ukihusishanisha swala zima la safari ya wana wa Israeli, namna walivyomtumikia Mungu na vitu kadha wa kadha. Na uongelea swala zima la kujitoa kanisani siku ya vituo na vitu kadha wa kadha. Hebu ongea na mshirika hapa na kutazama wa Shalom.
Na niongelee swali kwa kweli kwa moyo wa kupenda. Huu ni moyo anaopenda Mungu wetu. Kama wana wa Israeli walivyofanya, ukisikia sauti ya Musa baada ya maagizo kutoka kwa Mungu waweze kumjengea Bwana hema, walifanya kwa moyo wa kupenda. Kila mtu alileta chochote alichonacho, fedha, dhahabu. Uliona kina mama wanaojua kutengeneza nyuzi walileta kila kifaa chochote. Kila mtu alifanya kwa moyo wa kupenda. Na sisi kama wana Shalom, ni waombe wana Shalom kanisa letu, tunapokuwa tunatangaza kazi za kujitolea, kazi za kufanya nyumbani mwa Bwana, usiangalie tu kwamba atakuja fulani ataenda fulani. Wewe mwenyewe binafsi jenga moyo wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, moyo wa hiari, moyo wa utayari. Usisubiri kusukumwa na kiongozi wa kituo, kiongozi si wa vijana wa idara. Hapana. Ukisikia tangazo lolote kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa kujitolea, fika ufanye kazi angalau kwa mikono yako. Hii ni sadaka kubwa sana mbele za Bwana.
Na hilo ndo somo umewafundisha wana wa Upendo sasa hivi.
Hili somo kwa kweli Mungu amekuwa akimba nalo napozunguka vituoni, niwakumbushe moyo wa kujitoa kwa kupenda ni moyo unaompendeza Mungu. Yaani kufanya kitu kwa Bwana kwa hiari pasipo kusukumwa, unapata baraka kwa Bwana. Mungu anakujibu na wewe mahitaji yako. Mungu anakubariki hata katika kazi zako, kwa sababu umeonyesha kumpenda Mungu, umemfurahia.